Sasa leo twende tukadelete akaunti ya Facebook kwa wale ambao mnapata shida kudelete akaunti zenu za Facebook. Unajua kuna watu wana akaunti mpaka nne, tano mpaka 10 za Facebook ambazo hawajui jinsi ya kuzidelete. Kwa hiyo leo nataka nikuelekeze utakwenda kudelete akaunti moja badala nyingine ili ubaki na hiyo akaunti moja ambayo kwako ndio main account. Kwa hiyo utaratibu ni ule ule tu kama Instagram, unaingia kwenye Facebook app, unafungua application ya Facebook and then lazima uhakikishe kwamba umelogin kwenye account yako, main account, hiyo hiyo account ambayo unataka kuidelete. Kwa hiyo ukisha login kwenye account, kwa mfano kama hapa nime login kwenye account yangu hii. Kwa ukisha login kwenye account yako, unachofanya kuja hapa sasa, kuna hizi doti, kuna hii profile yako picha upande wa juu kulia, utaikliki. Ukisha click hiyo profile picture yako, unashuka chini kwenye setting and privacy, unaiclick setting and privacy. Alafu unakuja kukliki hapa kwenye setting. Sasa ikishafunguka setting hapa, kuna hii option ya juu hapa ambayo imeandikwa Meta Account Center. Hamna tofauti na Instagram kwa sababu anayemiliki Facebook ndio ambaye anamiliki Instagram, so ameweka process kuwa zinafanana na rahisi sana. So utabonyeza hapa see more in account center. Ukishabonyeza hapo una scroll kidogo kwenda juu, alafu unakuja hapa kwenye personal details. Personal details hapa inakuletea details zako and then unakuja hapa chini kwenye account ownership and control and then kama ya mwanzo tu unachagua deactivation and deletion. Kwa sasa hapa unachagua akaunti ya Facebook ambayo unataka kudelete. For me nataka ni delete hii account yangu, so utaiclick, watakuletea ukurasa huu ambao wanakuambia unataka kudeactivate au unataka kudelete. Mimi nataka kudelete, alafu utabonyeza continue. Ukishabonyeza continue, watakwambia kwamba utakapodelete hiyo Facebook account utapoteza na page zako. So obviously ukisha delete account huwezi kuwa na zile page, kwa hiyo utabonyeza continue and then utawapa sababu kwa nini unataka kudelete hiyo akaunti yako ya Facebook. So wewe utawapa sababu yoyote ile. Mimi nitawaambia I have private concern. Okay, nitawaambia I have private concern, alafu utabonyeza continue. So ukishabonyeza continue, wanakwambia hapa privacy on Facebook, wanajaribu kukwambia vitu ambavyo vinakufanya labda vitakufanya labda ugailishe ku delete account, lakini wewe bonyeza continue. Okay, and here now sasa, hapa sasa kuna hizi option wanakwambia permanent delete your account. Kwa hiyo wanakupa option hapa ya either kuwa deactivate au bla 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 bla. Wewe bonyeza continue. Okay, sasa hapa utaingiza sasa password ya hiyo akaunti yako ya Facebook ambayo unataka kudelete.
And then baada ya kuwa umeingiza hizo password zako hapo, basi utakapobonyeza hilo neno continue utakuwa umefanikisha zoezi la kudelete akaunti yako. So that is guys. Kwa hiyo kwa leo naomba tuishie hapo, tuonane kwenye next video.